Very exciting story ya kujifunza ambayo Mungu alikuwa anatukumbusha also the power of prayers. Kwa hivyo we discovered kwamba fasting cancels forces against us. Tukadiscover fasting inatuasha katika mahali pa kuheshimiwa kama Esther. Fasting inaleta ukombozi katika maisha yetu. Fasting ina destroy maadui zetu kama Haman alivyoharibiwa katika njia ya kina Mordekai na kina Wayahudi wakina Esther kuomba. Tukadiscover fasting inatupatia new identities. Ilimtoa Mordekai kutoka pale kwenye malango na kumuingiza katika ndani ya ikulu, ikampatia a new identity. Fasting tukadiscover kwamba it manifests what we call divine understanding. Tukadiscover from the book of Daniel, ambapo Daniel alipotaka kujua siri ya Mungu kuhusu utumwa wao ni nini, aliengage katika mafungo na maombi. Kwa hivyo tukasema kwamba kuna ordinary blessings, kuna ordinary breakthroughs, kuna breakthroughs, kuna vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaviita supernatural breakthroughs. Kwa maombi peke yake tunapata ordinary breakthroughs, lakini kama tunataka supernatural breakthroughs tuna engage fasting. Sema amen. Kwa hivyo fasting ina release what we call supernatural. Tukadiscover in the book of Matthew ambao Yesu alimwambia wale wanafunzi wako, aliwaambia wale wanafunzi walipokuwa wamekemea pepo the whole day akiwa ameenda mlimani, akasema this kind of a demon haitoki tu kuomba peke yake, lakini inatoka katika uwezo wa maombi na mafungo. Amen. Kwa hivyo kuna dimensions za breakthroughs ambao you will never experience unless you engage yourself katika dhabihu ya mafungo. Kwa hivyo natabiri usiku wa leo kwamba let the supernatural breakthroughs ambazo zimechelewa katika maisha yako kupitia mafungo haya yaanze kuonekana dhahiri. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka tujifunze from this man by the name of Ezra in the book of Ezra chapter number 8 and from verse number 21. Tuone what do you do when you are in distress like Ezra. Do you call your friends? Do you call people ambao unajua kabisa unaweza kutoka msaada? Tutaka jifunze hapa kile ambacho Ezra naye akiwa ni mtumishi wa Mungu alifanya nini katika njia ya kupata ushindi in what we call supernatural breakthroughs. Ezra should be after Second Chronicles. Kitabu cha Ezra ni after Second Chronicles chapter number 8 verse 21. Ezra chapter 8 and from verse 21. Bible say, tuanzie pale, yes, tuanzie pale 21. Then I proclaimed a fast there at the river. I proclaimed a fast there at the river of Ahava, that we might humble ourselves before our God to seek from him the right way. Remember, tangu siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza mwaka huu, Mungu alituambia namna gani we are walking with him. Na tukadiscover kwamba the walkers with God ni watu ambao wanaenda katika divine guidance za Mungu. Na tukadiscover kwamba wanaendea divine guidance za Mungu ni watu wa imani in obedience. Amen. Imani kwa kutii. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Ezra anataka ajue njia ya kuendea. Remember, tukaona katika kitabu cha Isaya ya kwamba Mungu akasema kwamba kuna njia ambayo kila wakati inakaa ni kama ni nzuri katika maisha mwenye haki, lakini mwisho wake ni uharibifu. Akasema the same book of Isaiah ya kwamba kila wakati unapoengage kutembea na Mungu, kutembea katika divine guidance za Mungu, anapokuelekeza katika mahali palipoinuliwa juu sana, unapoangalia kaskazini, kusini, magharibi na kusini, every direction, you will always hear a voice behind you ikisema this is the way, hii ndiye njia, iendee, itakufikisha katika ahadi zangu. Amen. Kwa hivyo there is a way of God. There is a way of supernatural breakthrough. Sema amen.
Amen.
There is a way that when you find it, na wanda akasema Isaya kwamba hata mpumbavu akiipata hiyo njia ni zaidi ya mwenye hekima. Amen.
Amen.
Hata asiyesoma akipata hiyo njia ni zaidi ambaye ako connected na wanadamu. And this is the way Ezra Katika wakati wake anaitamani kuijua ni gani. Amen. That's why we are here fasting 40 days. Tutake kujua njia yetu ya success this year, kama kanisa, kama binafsi, kama jamii, kama ndoa, mwaka huu ni gani? Amen. Now what did he say? Look at that. He says, let me repeat again. I feel the fire of the Holy Spirit. The Bible says, then I proclaimed a fast day at the river of Ahava, that we might humble ourselves before our God, to seek from him the right way, not the wrong way. Because there were so many ways to seek the right way for us and our little ones and all our possessions. Look at verse 23, 22. For I was ashamed. Verse 22. For I was ashamed to request of the king an escort of soldiers and horsemen to help us against the enemy on the road, because we had spoken to the king, saying, the hand of our God is upon all those for good who seek him, but his power and his wrath are against all those who forsake him. Verse 23. And I declare what now they found that it. Therefore, so we fasted. Sema amen.
Amen.
So we fasted and we entreated our God for this. And do you know what happened? Our God answered our prayers. Sema amen.
Amen.
Mungu ajibu maombi yako. Amen. Ezra wafika at a river that they don't know which way to take. Wakaona giza, wakaona kuna destruction ahead. They were fearful. They had a lot of discouragement. Kuna vitu ambavyo ilikaa kama hawawezi, na wakasema kabisa kwamba kunawezekana kuna maadui wa kutuangamiza katika river hii. And they had option either to call for escort from the king or to call an escort from God himself. Narudia Kiswahili. Wakawa na uchaguzi on opinion mbili, either waite jeshi na kuambatana na wao kuwapitisha kutokana na mfalme, ama wamwite Mungu mwenyewe. Amen. Bible say hawakuomba tu, walijua hii safari kupenya hii territory, kupenya hii river si maombi tu. Amen. It needs a supernatural breakthrough. Sema amen. It needs a supernatural breakthrough. Na akadiscover kama mtumishi wa Mungu, for any supernatural breakthrough that is divine, it must be accompanied by prayer and fasting. Amen. So he said he called for a fast at the river. Sio kwa manyumba, at the river. They looked at the river, they looked, wakaangalia what was ahead of them, and they said by the power of God. Asema kwamba alikataa. Anasema aliona aibu. Nataka uone aibu kuanzia leo kuendelea kukopa. Amen.
Amen.
Nataka tuone aibu kuanzia leo kubaki katika umaskini. Nataka tuanze kuona aibu kuanzia leo kukaa bila kazi. Nataka tuanze kuona aibu kuanza kutafuta misaada kwa wanadamu. Nataka kuanzia leo, badala ya kuanza kuwa na hizo aibu za kwenda kutafuta misaada za mikono za wanadamu, tuambie Bwana katika mafungo haya ya 40 days, oh, may you escort us. Amen. Tuonyeshe njia halisi kamilifu ambayo itatuposition katika mahali palipoinuliwa juu sana. Sema amen. Na Bwana atujibu alivyojibu akina Ezra. Sema amen. Hapo say God answered them. Aliona mioyo yao, akaona desperation, and he came down and he answered them, and they crossed over and they rejoiced in the Lord. Amen. Don't depend on men. Ambia mwenzako achana na wanadamu.
Achana na wanadamu. Achana nao.
Achana na relatives. Amen. Achana na alivyokuahidi mwanadamu. From tonight, become Ezra.
Amen.
You have fasted. Amen. Bible says he fasted. He fasted. They fasted. I just for how long? Maybe it was 40 days like ours. Maybe it was 21 days like Daniel. Maybe it was whatever days like whatever. But the Bible said they fasted. So they fasted. They rejected the arm of a man.
Walikataa mkono wa mwanadamu, walikataa msaada wa mwanadamu. Msaada wa mwanadamu wapendwa ni temporary, lakini msaada wa Mungu ni supernatural breakthrough ambao ni everlasting. Amen.
Amen.
Kama ndani ya kanisa hii, may God hear our fasting and answer us.
Amen.
Ndani ya jamii yako Mungu asikie maombi yako na kilio ya mafungo akujibu. Amen.
Amen.
Uvuke ule mto ambao umefurika sana kwa uoga katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndani ya 20, ndani ya 40 days katika mwaka huu, we are going to be different from those who did not pray. Amen.
Amen.
Fasting and prayer releases supernatural breakthroughs. Fasting and prayers. Fasting and prayers releases supernatural breakthroughs. Okay, kama unataka ordinary prayers, you can pray. If you need ordinary miracles, you can pray prayer. But if you need supernatural prayers or supernatural miracles, you must engage in fasting. Amen. Engage in fasting. Kwa hivyo ni wapi? I wonder as I'm speaking, Mungu anapoendelea hapa, nataka uangalie umesimama katika river gani? Which river is looking at you? Which river imefurika inakungojea? River ya kukosa amani, river ya joblessness, river ya kanisa kutokuwa, river ya huduma kutosonga mbele. What river? I know there's so many rivers. I'm standing and I'm speaking to the Lord. I don't need any man to help me out. I want you, God. Inua mkono mwambie Bwana nakutaka wewe.
I need you.
Mwambie nakutamani wewe. Amen.
I desire.
Bible says amelaaniwa anaweka tumaini kwa mwanadamu, lakini amebarikiwa yule ambaye anaweka tumaini lake mbele za Mungu aliye hai. Why? Atafanyika kama mlima Zayuni. Amen. Upepo unapovuma, gharika inapovuma, earthquake inapopita, hautasongwa na mafuriko. Amen. You will remain standing. Sema ni kama mti uliopandwa kando ya kijito. Hata kama mingine inakauka kwa sababu hakuna mvua, utaendelea kuzaa matunda yako at your own season. Receive that grace tonight in the name of Jesus.
Amen.
You will experience supernatural divine encounters in these 40 days more than before. If you believe, sema, I am the one.
I am the one.
Ambia Mungu kwamba Mungu, make me like Ezra. Amen. I am the Ezra of my season. Hallelujah. That's where God must bring a difference between me, Ezra, today, and they who are putting their trust on men. Mungu akupanguze machozi kuanzia leo.
Amen.
Mungu akupanguze machozi kuanzia leo.
Amen.
Mungu akupatie jina la kuheshimiwa kuanzia leo.
Amen.
Mungu akutoe kwa madeni kuanzia leo.
Amen.
Mungu akupee kicheko kipya cha kusmile kuanzia leo. Mungu aanze kulocate na wonders in the name of Jesus. Wewe ambao umekosa kazi kwa muda mrefu, let new opportunity pale kwenye river ipatikane mikononi mwako in the name of Jesus. Chenye kumekupea uoga kama Ezra pale kwenye mto, acha Mungu kwa mafungo yetu aweze kututoa ndani. Amen.
Amen.
Bible says he prayed, he fasted. He fasted. He fasted. Look at that. Then, verse 21, I proclaimed a fast. Where Redemption Church, wakati tumejua kabisa tuko katika maisha ambayo tunatamani Mungu, hatujategemea mwanadamu, we have proclaimed a fast there, amen, at the river, that we might humble. Kwa hivyo what fasting does, mafungo yanadhihirisha unyenyekevu wa mwanadamu kwa Mungu. Na aliye mnyenyekevu Justus, Mungu anasema anaachilia neema mpya na anamuinua juu. Anasema anampinga mwenye kiburi. Amen. In other words, ishara ya unyenyekevu wa mwenye haki mbele za Mungu ni maombi na mafungo anayofanya. Tunaona hapa Ezra, they did so kuonyesha kwamba God, we are humble. Walijua mnyenyekevu mbele za Bwana is an element, is a virtue ya kurelease supernatural miracle that you can never explain. And as they explained themselves before the Lord through prayer and fasting, the Bible says God answered them. Mungu aone kushuka kwetu, kujitaabika kwetu, ajibu haya maombi ambayo ni ya kidhabihu ya maombi ya mafungo, aanze kushusha neema ya kutuinua tena. Amen.
Amen.
Hautadharauliwa tena in the name of the Lord. Kanisa hili Mungu aliinue. Amen. Huduma hii aiweke breakthrough in the name of Jesus. I feel the power of that.
Mm.
Asema for I, look at verse 2. For I was ashamed. Hapo kuanzia leo, when you take phone, badala ya kupigia mwanadamu nisaidie, pigia simu Mungu. Amen.
Amen.
So I was ashamed. Clara, for I was ashamed to the request of the king an escort of soldiers and horsemen To help us against the enemy on the road. Why? Because we had spoken to the king before, saying kwamba we have a God who is mighty, na kwamba tukimuomba nasikia. Kwa hivyo ingekuwa aibu kwangu tena kama Ezra ambaye mfalme anajua kwamba nimejisifia kuhusu Mungu wangu, nirudi kwake nimwambie kwamba nipatie jeshi, nipatie farasi za kutupigania kwa njia. Amen. Katika safari hii, njia hii ya kumaliza 2021, you will experience the mighty hand of God. Amen.
Amen.
Ndani ya 40 days of prayers,
Amen.
God is going to visit us in a peculiar way. So the Bible says, some of the hand, look at that. For I had said, saying, the hand of our God is upon all those for good who seek him. Kama when you seek God, unapotafuta Mungu katika mafungo na maombi, mkono wa Mungu unakuwa juu yako. Amen. Remember neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza inasema kwamba he who abide in the secret place of the Most High God, or he who dwells in the secret place of the Most High God, he shall abide in the shadow of his mighty hand. Amen. In other words, unapodumu katika uwepo wa Mungu aliye katika mafungo na maombi, unajificha katika kivuli cha mkono wake. Mabaya haitakuja near your camp. Amen. Kwa hivyo this year I declare this 40 days. Kama ni uoga wa magonjwa, kama ni uoga wa madeni, kama ni uoga wa visirani, whatever people fear, you will not fear it because God's hand is coming upon us tonight. Amen.
Amen.
Unapoenda popote, utakapokanyaga popote, yeyote ambaye atakuita, chochote ambacho utakisema, any office you will enter, because of your destiny, you will be accompanied by the mighty hand of God for supernatural breakthroughs. Believe and say amen.
Amen.
Come, nobody will deny your opportunity. Nobody will deny your anything. Why? Where the hand of God is, there is supernatural. Amen? Supernatural turnarounds. Supernatural. Supernatural. Jacob aliwrestle na malaika akamwambia nadhani, I will not leave you. Can you imagine mpaka malaika anaambia Jacob kwamba umepigana kweli na mwanadamu na umepigana na Mungu umeshinda, wewe ni mwanaume. Amen. Haikuwa rahisi mpaka anatoka pale. Let me tell you, vitu vya Mungu vinakaa virahisi lakini vina gharama ya kujitolea. Amen. Akamwambia kuanzia leo Jacob, umefanya maisha yako yote, umeishi kwa ujanja, umetegemea bidii, mkono wa mwanadamu, but because you are desperate for me, ukajitenga na jamii yako, umejitenga na wote jangwani, ukaja mahali hapa kumtafuta Mungu. Today I change your identity. Wewe si Yakobo tena ambaye ni mwenye ujanja, jina lako linaitwa Israel, taifa la Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
May that become your case from tonight.
Amen.
Your sacrifice of wrestling with God, your sacrifice of wrestling with angels, ikupatie your fortune, uitwe mbarikiwa. Amen. God is faithful. God is faithful. So, verse 23. I love that. Angalia verse 23. So, nataka tusome sisi wote. Chukua Biblia yako tusome kwa pamoja Kiswahili, Kirundi, Kinyore, Kiluhya, Kikisii, lugha yako kenye uko nayo Biblia. Nataka tusome sisi wote verse 23. Twende 1 2 3. So we fasted and entreated our God for this, and he answered our prayer. Kwa vitu vyote leo, kwa siku ya leo, ukitoka hapa, enda na that word. Lord, I am fasting. I know you will answer my prayers. Amen.
Amen.
So we fasted. Hajasema so we pray. Sikia, amesema so we fasted, but what was answered was not the fast, the prayer. So amesema hivyo. Sema so we fasted and then God answered our prayers. Hajasema God answered our fasting. Kwa hivyo what motivates fasting is prayer. But the power behind, the engine behind prayer for supernatural release is fasting. Kwa hivyo you fast and God answers prayers supernaturally. Amen? When you fast, God answers even what you don't pray. That's what I want to say. Because the meaning of the word grace, the meaning of the word grace is God granting unto us even what we didn't pray for. Even what we didn't pray for.
Let me explain just a minute. Look at Zechariah, nikimaliza, nimemaliza. Zechariah 4:7 tuende nyumbani. Zechariah 4:7. I'm talking about we can pray and God will answer you. But when you accompany prayer with fasting, supernatural, it no longer becomes your effort. It's by the grace. Inafanyika vitu vya neema. Yani fasting ina release vitu ambavyo maombi yako kwa bidii mwanadamu haingekubali. I read in the book of Zechariah, nimalizie pale. Alafu simame tuende nyumbani, tuende nyumbani for this day. Na amefika Zechariah chapter 4:7. Are you there? 4:7. Zechariah chapter 4 verse 7, Bible say, "Who are you, O great mountain? Before Zerubbabel, you shall become a plain." Hii ni ombi. And he shall bring forth the capstone with shouts of grace, grace to it. Unaona hapo? Eh? He's addressing the mountain. Remember jana ambapo tulikuwa hapa, tuliona kwamba kuna wakati hapo Deuteronomy, the nation of Israel walikuwa wanazunguka mlima for so long, hawaendi, wanazunguka zunguka tu mahali pamoja. Then they became tired and God spoke to Moses, akamwambia, "Now tell the people, I have seen kwamba wamezunguka mlima for so long. Let them look northward and let them begin to walk, because I can see kuna territory ya Esau, but they are going to go through because they will fear them." Amen. Yesu akasema ukiwa na imani ndogo tu, aina ya haradali, you will say, you will say, you will say to this mountain, ondoka na itaondoka kwenda upande mwingine. Mountain sometimes spiritually reflects or it represents rivers kama Ezra zenye zimesimama kama upinzani maishani mwetu. Amen.
Amen.
Now, Zerubbabel, look at that. Zechariah chapter 4. Anasema na gani? Anasema, "Who are you, O great mountain?" Paul, who are you, O great disease? Who are you? You cancer. Amen. Who are you? You diabetes. Who are you? You ambao umekosesha amani kwa ndoa yangu. Then a mountain is a great thing ambao kabisa ni kama a river kwa Ezra that you can't cross, you can't penetrate. Kwa hivyo anasema gani? Wewe ni nani mlima? Amen. Nasikia anasema gani? Wewe ni nani mlima nikimaliza. Wewe ni nani mlima? Eh? Before Zerubbabel, you shall become plain. Before me, Zerubbabel. Yaani wewe mlima before me. Juu mimi Davis, wewe mlima before me Davis, utakuwa flat. Amen.
Amen.
That's the power of prayer and confidence in faith. Sema amen.
Amen.
Speaking prayers and fasting. Look at what the Bible says. And he shall bring forth, and he shall bring forth the capstone with shouts of grace, grace for to it. Then na ikishakuwa flat kwa maombi na mafungo, anasema na sasa tutashangilia. Amen. Tutashangilia, itakuja na ushindi wa ajabu. A capstone ni kitu kirembo kizuri cha kupendeza ambacho kimetokana na mlima uliokuwa unakuhangaisha. Amen.
Amen.